Daktari William Samoei Ruto. Daktari William Samoei Ruto, tumeona maumbwa zako zikisema ati 2027 lazima wataiba kura. William Samoei Ruto, wewe kama president wa Kenya unafaa kusilamu hao watu. Unajua they are planning violence chini ya maji. Ukiambia Mkenya mutaiba kura, yeye ataanza kujipanga. William Samoei Ruto, Kenya ni nchi ambayo tunataka amani. Hawa waheshimiwa wanasema wewe utaiba kura, inamaanisha hawakuamini ile mambo unaendelea kufanya. Na kama wanakuamini kama president, hawangeweza kuongea maneno kama haya. Na kama mtu anaongea kura zitaibiwa 2027 ni mtu wa UDA, anafaa kuwa dismissed, anafaa kuwa amefukuzwa kwa chama, kwa sababu hiyo rumors yenye anajaribu kuleta kwa Wakenya, hiyo ni wasiwasi. Na ulisema Gachagua akisema 2027 kitaumana ikiwa utajaribu kuiba kura, lakini sasa watu wako wameanza kufanya ile mambo haifai kusema kura zitaibiwa, kwa sababu hao ni watu wako na ni wa chama yako. Kama rais na kuomba kama chali wa Kisii ama kijana wa Matiang'i, hao watu wachukulie hatua, kwa sababu hao ndio wanaleta vita Kenya. Kenya ni nchi ambayo tunataka amani, hatutaki maandamano, hatutaki vita, ati kura kuibiwa. Wewe kama president unafaa kuchukua hatua kwa wale viongozi wanaendelea ku spread rumors ati utaiba kura 2027, wapende wasipende, utaingia State House kwa lazima. Hatutaki mtu aingie State House kwa lazima. Tunataka uchaguliwe na Wakenya na tunataka Wakenya wenyewe wakuchukue nyumbani. Uamuzi iko kwa kura yangu na kitambulisho yangu. So wale wanaendelea kuongea hiyo ujinga, wewe kama president unafaa kuchukua hatua. And guys, if you have not subscribed to my YouTube channel, kindly consider subscribing. Mimi nahubiri amani Kenya, na kila mtu achukue kura, achukue kitambulisho, na hiyo mchezo ya NACADA ati watu waanze kuchukua ID wakiwa 21 years, hiyo ni njama ya kufungia Gen Z nje wasipige kura. So kama huja subscribe, consider subscribing and I love you so much guys. Mwah.